Wal asri, wau alqasam, ni wau ya kuapa, imekuja katika sura nyingi. Allah ameapa, anasema walfajri, anasema wallaili, anasema washamsi, anasema wadduha, anasema wattini, anasema walasri, wannaziati, waladiyati. Na ndiye pekee mwenye ruhusa ya kuapa juu ya viumbe wake. Ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa kashafa Allahu bihi al-ghummah وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika hakuna kilichotufikisha hapa tulipo isipokuwa ni kutimiza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na amri za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kukumbushana na kufikishiana, pamoja na ya kuwa huko tulikotoka Manyara na wilaya zake Babati, Bonga, Riroda, Galapo, tukafika mpaka Arusha, tukafanya muhadhara magharibi ya siku ya Alhamis na khutba ya Ijumaa katika msikiti mkubwa, na muhadhara vile vile hapo hapo baada ya magharib. Kwa kweli tumechoka mpaka asubuhi ya leo. Pia tulikuwa na imam hapa, vijana wa Kiislamu wanaosoma katika chuo cha KCMC wahitimu walifanya hafla ya kuaga au ya kuhitimu masomo yao, na hatimaye wakatualika tufikishe ujumbe kwao. Kwa hiyo mapumziko hatujapata, japokuwa insha Allah tutafikisha mawili matatu katika msikiti huu, isipokuwa tu mtakapohisi upungufu, kutochangamka, muelewe sababu ni nini. Qur'ani tukufu katika suratu Qaf imetoa amri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafasi wake. Inasema, fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, kumbusha kupitia katika Qur'ani kwa yoyote yule aliye tayari kuogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambiwa tena Mtume katika suratu Dhariyat, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Katika suratul Ghashiya akasema, fadhakkir fa inna fa'ati adh-dhikra, kumbusha, hakika hakuna kitakachofaa isipokuwa ukumbusho. Sayadhakkaru man yakhsha, kila mwenye sifa ya uoga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kukumbuka baada ya kukumbushwa. Katika suratul Hajj imekuja aya inaonyesha wazi kabisa wako watu wasiopenda kukumbushwa, na kwa kuwa Qur'ani ina vidonge vingi licha ya vitamini, lakini kuna vidonge vikali ambavyo mgonjwa akivipata lazima kwanza vimtikise ndipo imponyeshe. Qur'ani inasema katika suratul Hajj, wa idha tutla alaihim ayatuna ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar yakaduna yastuna billadhina yatluna alaihim ayatina, watakaposomewa aya zetu zenye kufika kwenye mifupa utawagundua tu wale waliokufuru, chuki zitadhihirisha katika nyuso zao, na si kuchukia tu, na kufikia kutamani kuwashambulia wale ambao wameamini wanaowakumbusha aya zetu. Katika suratu Sajda anasema, waman a'rada waman adlamu mimman dhukira biayati rabbih fa'arada anha inna minal mujrimina muntaqimun, hakuna dhalimu kuliko yule ambaye anakumbushwa aya zetu kisha yeye anapuuza, hakika huyo ndiye muovu. Allah anasema nasi tutafanya kisasi dhidi ya waovu. Katika suratu Al-Kahfi aya za mwisho anasema, waman adlamu mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha fa'arada anha, kisha anasemaje? Fanasiya ma qaddamat yadahu. Wako wanaopuuza wanapokumbushwa na kusahau yale waliyoyatanguliza. Katika suratu Taha anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote mwenye kupuuza utajo wangu. Baadhi ya wanawachuoni wanasema dhikri ni Qur'ani, baadhi yao wanasema ni mawaidha unayokumbushwa. Hakika ataishi katika maisha yaliyokuwa magumu kabisa. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na akhira tutamfufua hali ya kuwa ni kipofu. Atalalamika, atasema qala rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, atasema ewe Allah, kwa nini umenifufua kipofu wakati nilikuwa nikiona duniani? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Ataambiwa aya zetu zilikufikia wewe, ukumbusho wa aina mbalimbali ulipata, ulipuuza ukasahau, na leo na wewe unapuuzwa na unasahaulika. Walidhalika sanaishu Maa alqurani alkarim, tutaishi na Qurani tukufu katika siku ya leo hii, na naomba nikupeni sura fupi sana katika Qurani iliyobeba maana nyingi kabisa. Sote tunaifahamu, pengine wasemaji wengi wameshapita kuielezea, lakini ndivyo Qurani ilivyo, haichokwi, sio kama mziki. Mwanamziki yoyote atatoa albamu zake za kipuuzi, hazichukui siku nyingi. Zikichukua siku nyingi, nusu mwaka tu zinaanza kuchuja, anakuja mwingine ndio atakuwa yupo katika chati. Ila sisi ndio tumekuwa mbali na kitabu cha Allah, na ndio maana wakati mwingine tunahisi aya hizo ni ngeni kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqqi watawasaw bis-sabr. Wal asri, wawu alqasam, ni wau ya kuapa, imekuja katika sura nyingi. Allah ameapa, anasema walfajri, anasema wallaili, anasema washamsi, anasema wadduha, anasema wattini, anasema walasri wannaziati waladiyati. Na ndiye pekee mwenye ruhusa ya kuapa juu ya viumbe wake. Ama mimi na wewe haturuhusiwi popote pale kuthubutu kuapa juu ya jina lisilokuwa la Allah subhanahu wa ta'ala. Ulamau tauhidi wanasema al-azimu la yuqsimu illa bi'azim. Allah kwa kuwa ni mtukufu, siku zote anapoapa haapi isipokuwa juu ya kitu kilichokuwa kizito. Kwa nini ameapa kwa usiku, kwa mchana, kwa kipindi cha dhuha, kwa mti wa tini, kwa walasri? Na nini maana ya walasri? Ikhtalafa ulamauna alajillau fi hadha alqasam, wanawachuoni watukufu wameikhtilafiana juu ya kiapo hicho. Wako waliosema walasri ay asru Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa Mwenyezi Mungu ameapa kwa kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zama tukufu takatifu, kama ambavyo alivyoweza kuthibitisha yeye mwenyewe katika hadithi iliyo sahihi pale aliposema khairul quruni qarni, karne bora ni hii karne yangu mimi, thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, kisha karne inayofuata na inayofuata, na karne moja ni miaka 100. Ina maana wale wote waliozaliwa wakapata bahati ya kuishi ndani ya karne aliyopo mtume wetu Muhammad, hata kama hawakukutana, yumo ndani ya karne iliyo bora, na wanaofuata nafuata miaka 300. Ina maana sisi wa zama hizi karne hizo zimeshatupa bye bye. Tupo katika karne za fitna, karne za mitihani, karne za majungu, karne za vita wenyewe kwa wenyewe. Wakasema baadhi yao wal asri maana yake sio zama za Mtume, anaapa kwa kipindi cha alasiri kama hichi. Ushahidi anasema katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hafidhu ala salawati wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin, hifadhini sala zenu zote na sala ya katikati. Aliposema hifadhini sala zenu, ina maana ni alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Sawa si sawa? Lakini anasema wasalati alwusta, na sala ya katikati. Wanawachuoni wote wanakubaliana sala ya katikati ni salatul asri.
Na kuonyesha kipindi cha alasiri kuwa ni kipindi kitukufu. Zama za Mtume wakati anashughulika na Mayahudi na Manasara washirikina, alasiri ikampita mpaka wakati wa magharibi, akasema la'natullahi ala alyahudi wan-nasara au la'anahumullahu kama ashghaluna an salati alwusta. Allah walaani hawa Mayahudi au washirikina kwa sababu ya kutushughulisha na sala ya katikati mpaka imetupita na jua ikazama na kipindi cha magharibi kikaingia. Na kuthibitisha hilo katika hadithi iliyo sahihi aliposema ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa moja, saatu ijaba. Saatu ijaba ni saa ya kupokea maombi ya watu. Nadhani tumesikia kitu kama hicho, ndiyo jamani? Wanawachuoni wanaikhtilafiana saa hiyo inapatikana wapi. Wako waliosema khatibu anapokaa kikao cha kwanza, aljalsa baina alkhutbataini. Wako waliosema hapana, ni kuanzia kwa khutba yake mpaka kumalizika ndo saa yenyewe inapatikana humo. Wako waliosema kuanza kwa sala yenyewe ya Ijumaa mpaka kumalizika kwake. Na wako waliosema hapana, ni kuanzia sala ya alasiri katika siku hiyo ya Ijumaa mpaka magharibi itakapoingia. Na hii ndio kaulu rajih, kauli yenye nguvu, kauli inayoungwa mkono na baadhi ya ushahidi, inaonyesha kuwa ni kuanzia sala ya alasiri mpaka magharibi. Kutoka alasiri kwenda magharibi hivi sasa ni masaa mawili, si ndio? Kuna saa moja katika hizo. Kwa hiyo wal asri, wako baadhi yao wanasema alasiri ya hapa inakusudiwa ni kipindi cha alasiri. Wako waliosema ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wako waliosema sio, ni zama zenyewe, muda, wakati kwa ujumla ni muhimu sana kwa Muislamu asipoteze wakati wake, kutokana na hadithi ya Mtume, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi as-sihhatu wal faragh. Neema mbili kubwa kabisa wengi katika watu wameghafilika nayo, afya njema na muda. Wal asri, anaapa nani hapa? Rafi'u samai bila amad, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, anaapa. Na daima anapoapa kinachofuata ni kitukufu, lazima tukipokee. Na hapa tunajifunza ya kuwa kuapa ni kwa jina la Allah. Mtume anasema man kana halifan falyahlif billahi au liyasmut, anayetaka kuapa aape kwa jina la Allah, kama hawezi anyamaze. Katika riwaya nyingine anasema man halafa bighairi llahi faqad ashraka, yoyote mwenye kuapa kwa jina lisilo la Allah hakika huyo ameshirikisha. Katika riwaya nyingine faqad kafara, hakika huyo amekufuru. Wangapi katika sisi leo tumekosa tauhidi, aqida iliyosalimika, aqida iliyo sahihi? Inafika sehemu viapo vyetu tunaapa kwa viumbe wenzetu. Kama hao tunao katika jamii ya sasa au hatunao? Mnasemaje Waislamu? Utamsikia Muislamu anaapa kwa msikiti wa Ijumaa wa Riadha. Msikiti wa Ijumaa vile. Msikiti wa Ijumaa umefanyaje? Mama yangu vile kafanyaje? Kaburi Zinibani imekuwaje? Msafu wa Mtume, msafu wa Mtume, msafu wa nani Waislamu? Tanzilun min rabbil alamin, kitabu kilichoteremka kutoka kwa Allah. Hata kumwapia Mtume Muhammad ni shirki kabisa. Leo kuna watu wanasema haki ya Mungu na Mtume. Usijidanganye, usidhani ukifanya hivyo unampenda Bwana Mtume. Bwana Mtume yuko mbali kabisa na kiapo kama hicho. Yeye anaambiwa katika suratu At-Taghabun, zaama alladhina kafaru an lan yub'athu, makafiri waliposema hatutofufuliwa, hakuna kufufuliwa bwana. Qul, sema ewe Muhammad, bala wa rabbi, apa kwa jina la Mola wako, latub'athunna, mtafufuliwa, thumma latunabbaunna, na kisha mtapewa habari nzito, bima amiltum, yale mliyoyatenda, wadhalika ala Allahi yasir, na hilo mbele ya Allah ni jambo jepesi kabisa.
Kwa hiyo kuapa ni kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, nasi haturuhusiwi kuapa kwa jina la kiumbe, tuape kwa jina la Allah. Allah peke yake ndo mwenye ruhusa ya kuapa kwa jina la viumbe vyake. Baada ya mtukufu kuapa, tukasema al-adhimu la yuqsimu illa bi'adhimin, mtukufu siku zote haapi isipokuwa juu ya kitu kikubwa kizito. Kitu gani? Innal insana lafi khusrin, hakika ya wanadamu wote wamo ndani ya khasara. Ya Rab, ya Rab, annasu kulluhum fi khasara. Ewe Allah, inakuwaje watu wote wamo ndani ya khasara? Lakini kwa kuwa ni mwadilifu akaleta herufi ya istithnai ambayo ni illa, illa alladhina amanu, watu wote wamo ndani ya khasara isipokuwa watu wa aina nne, isipokuwa wale walioamini. Fama huwa al-iman? Imani manake nini? Basi imani katika tauhidi na nguzo, arkanul iman ziko sita. Wala yatimu al-imanu illa birukunihi sita, imani haiwezi kutimia mpaka kwa nguzo zake sita. An tu'mina billah, kwanza kabisa kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wa bilqadri wa bilyaumi alakhir, na siku ya mwisho, wa bilqadri, na kuiamini qadar nzima, khairihi wa sharrihi, khairi na shari yote yatoka kwake. Yaqulu ulamau tauhid, wanawachuoni wa tauhidi wanasema al-imanu tasdiqun biljinani wa nutqun billisani wa amalun biljawarihi wal arkani. Imani ukisikia ni kuamini ndani ya moyo na kutamka kupitia katika ulimi. Baada ya kuamini ndani ya moyo na ulimi ukatamka, viungo vionyeshe imani hiyo. Walidhalika ala hasabi ulamai tauhidi inna al-imana yazidu wa yanqusu. Na kwa mujibu wa wanawachuoni wakubwa kabisa wa ahlu sunna wal jamaa, imani huzidi na hupungua. Yazidu bitaati wa yanqusu bilma'siya. Imani huzidi kwa nini? Kwa taa, kwa mema. Na imani hupungua kwa kitu gani? Kwa maasi. Qur'an inasema liyazdadu imanan ba'da imanihim, ili waweze kuongezekewa na imani baada ya imani walionayo, katika suratu Muhammad, katika suratu Al-Anfal Qur'an inasema wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Imani huzidi, hupungua. Wako watu wanaoamini katika firaq adhalla zilizopotea ya kuwa imani haibadiliki, iko hivyo hivyo hivyo, haizidi na haipungui. Lakini itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, imani huzidi na imani hupungua. Kipo kitu kinachozidisha na kipo kitu kinachopunguza. Ndugu Waislamu, katika hadithi iliyokuja katika Arbauna An-Nawawi, Bwana Mtume anasema at-tuhuru shatru al-iman, tahara, usafi ni moja katika alama za imani. Katika riwaya nyingine anasema al-imanu bid'un wa sab'una shu'bah, imani jamani imegawanyika katika sehemu 70 na kadhaa. A'laha, imani ya juu kabisa ni kitu gani? La ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, ndiyo imani ya juu. Wa adnaha, na imani ya chini kabisa ni kitu gani?
Imatatul adha ani tariq, ni kile kitendo cha kuondoa chupa iliyovunjika au mwiba au sindano au bati au kitu hatari kwa mtu, ni kile kitendo cha kuokota. Licha ya kuonekana mwende wazimu unaokota barabarani, hakika una sifa miongoni mwa sifa za imani, japokuwa imani ya chini kabisa. Ikiwa imani ya juu kabisa ni la ilaha illa Allah, na tunafahamu maana yake la maabuda bihaqin illa Allah, hakuna apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii la ilaha illa Allah ina sharti zake. Shurutu la ilaha illa Allah sab'a, ni sharti saba. Haikubaliki la ilaha illa Allah kwa mtu mpaka kwa sharti hizi saba. Naamini si pahala pake, lakini kuonyesha kalima hii ni tukufu ndani ya Qur'ani nzima, juzuu 30 sura 114, ma waradat hadhihi alkalimatu fi alqur'ani alkarimi illa marratani. Neno hili tukufu ndani ya Qur'ani haikuja isipokuwa mara mbili tu katika lafdhul jalala. Lafdhul jalala maanake la ilaha illa Allah. Kwa mfumo huo Qur'ani nzima imekuja mara mbili. Mara ya kwanza katika suratu Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minin. Fahamu, jua, tambua ewe Muhammad ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na omba msamaha, taka msamaha kutokana na madhambi yako na watakie msamaha waumini wenzio. Ndani ya Qur'ani tukufu mara mbili katika suratu Muhammad. Na sehemu ya pili ni katika suratu As-Safat, pale aliposema Allah, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, hakika washirikina walikuwa wana tabia, wanapoambiwa la ilaha illa Allah wanatakabbar, wanavuka mipaka na kuikufuru la ilaha illa Allah. Niulize swali kwa Waislamu wa jiji hili la Moshi, katika msikiti huu wa Riadha, hauoni kuwa kitendo cha la ilaha illa Allah kutajwa mara mbili ndani ya Qur'ani, bimaana kwa akili ya haraka haraka imepunjwa? Hamuoni ya kuwa haionyeshi kama kalima haina utukufu? Katika akili ya haraka haraka utastuka. Yani ina maana la ilaha illa Allah ndani ya Qur'ani imetajwa mara mbili tu, unaweza ukapata shaka ukadhani ya kuwa au ukatamani laiti ingelitajwa mara 100, si ndio jamani? Lakini ndio uslubu wa Qur'ani. Hadha huwa uslubu alqur'ani. Uslubu wa kiqur'ani siku zote uko hivyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mtukufu si mtukufu? Mtukufu, si ndio? Na tunafahamu kwamba Muhammad ni khairu khalqillah, kiumbe bora kuliko viumbe wote. Tunakubaliana hilo. Ndani ya Qur'ani kwa jina lake ametajwa mara nne. Mara nne tu kwa jina lake. Jina lake Muhammadun mara nne. Mara ya kwanza katika suratu Muhammad aya ya pili ya tatu, walladhina amanu bima unzila ala Muhammad, na wale walioamini kile kilichoteremshwa juu ya Muhammad, bima nuzila ala Muhammad. Mara ya pili katika suratul Fath, sura hizi zinakaribiana, Muhammadun Rasulullah, mara ya pili. Mara ya tatu katika suratu Al-Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Mara ya nne katika suratu Ali Imran sura ya tatu, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, wala Muhammad hakuwa isipokuwa mtume ambaye wametangulia kabla yake mitume wengi. Zaidi hapo ukuti jina la Muhammad, labda kwa jina la Ahmad katika suratu Safi, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, bas. Lakini kwa Muhammad iliyo maarufu zaidi mara nne. Ina maana Qur'ani ina tabia kuwa baadhi ya vitu vitukufu zaidi mara nyingi Qur'ani haipendi kuvitaja sana, inataja kwa